Na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na vilevile ni mdau wa soka la Tanzania, anajulikana kama Nyami Simba. Hapa tunazungumza ni kuhusiana na michezo ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Nyami, habari za uzima?
Da, habari za uzima ni njema ndugu yangu.
Habari za somu?
Swaumu njema kabisa ndugu yangu.
Somu inapanda?
Swaumu inapanda shehe wangu. Kama unavyotuona unajua wanatushangaa kwa sababu tuna nuru huku tumefunga. Hii ni neema, ni mwezi wa baraka kwa Waislamu na ndio maana unakuta tumefunga lakini tuna nuru. Ni mwezi mzuri mzuri kwetu Waislamu kujenga afya na nuru iliyokuwa njema kabisa.
Leo rais wa shirikisho hapa Tanzania TFF Wallace Karia aliweza kufanya kikao na waandishi wa habari. Miongoni mwa yale ambayo aliyosema ni kuingiza au kuwataja wachezaji wawili ambao mara kwanza walikuwa hawapo kwenye kikosi cha Taifa Stars, Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior Shabalala. Leo wametajwa, wamekuwa mjumuisho wa kikosi kuingia kwenye mjumuisho wa kikosi hiko cha Taifa Stars. Wewe kama mdau wa soka, hili kwako umelipokea vipi?
Ni jambo la heri kwa wanamichezo wa Tanzania na taifa kwa ujumla kwa sababu ni wachezaji wazuri. Hata kikosi kilivyotangaza mwanzo nafikiri wachambuzi wengi walidauti zaidi kuona kwamba kwa nini hawajaitwa kwenye timu ya taifa na wachezaji ni wazuri wakiwa na performance nzuri. Lakini tuliangalia zaidi uzalendo wa nchi kama nchi, tuliangalia nchi na upana mkubwa sana Tanzania. Tuna timu nyingi sana za mpira wa miguu. Pia kila mchezaji anayecheza kwenye hizo timu wengi zaidi ni wa Tanzania. Kwa hiyo mwalimu alivyoita, unaona msimu huu tumeita mpaka timu zile za madaraja ya chini kule ambazo mara nyingi watu walikuwa waziangalii, Hefu, Geita Gold tumeita wachezaji huko. Ni heri zaidi kwa sababu hawa wachezaji wa timu hizi za chini huku kwenye ligi yetu katika timu 16 hizi za chini huku wanahitaji wapambane waje waonekane kwenye hivi vilabu vikubwa vitatu ambavyo Simba, Yanga, Azam. Unaona, na timu yote wachezaji wote wanaocheza kwenye hizo timu wanatamani siku moja waje wachezee Simba, Yanga au Azam. Kwa hiyo wanapambana. Kwa hiyo kuitwa kwao kwenye timu ya taifa, moja ya CV kwao kubwa zaidi na inawajengea zaidi ule ukakamavu na ushupavu na kujiamini zaidi kwamba mimi kumbe naweza nikatengeneza CV yangu, pia naweza nisicheze Simba au Yanga na nikaenda kucheza mbele zaidi kuliko kuwa na mategemeo kwamba naweza nikaja kucheza Simba. Ni kitu kizuri zaidi. Na ndio maana unaona mechi ya Uganda wamepambana, tumeweza kushinda goli moja, tumepata pointi 3. Na leo hii mwalimu anakuja kwa sababu baada ya mechi ya Simba na Horoya ndipo mwalimu alipomuona Shabalala na Shomari Kapombe aliwafuata baada ya mechi kuisha akazungumza nao. Nafikiri baada ya mazungumzo yale ndio sasa nafikiri rais wa TFF ameamua kuwarudisha. Nilidauti mimi kama Nyami Simba, nilijiuliza kama TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na watu wa michezo kabisa, unaelewa ilikuweje katika vikosi ambavyo vilivyoitwa, kwa sababu matumaini yangu sikutegemea, japo wao wanasema kocha alikuwa hapa ana miezi 2 anaifuatilia ligi yetu na kuanza kuwafuatilia wachezaji mmoja baada ya mwingine, lakini na doubt sehemu moja, naona hakuna ukweli wowote. Wallace Karia anajaribu kutulisha matango wa Tanzania, matango poli, kwamba tuamini kwamba kocha ndo kateua kikosi kile, lakini mimi sitaki kuamini hicho kitu. Najua wapo wadau ambao walioteua kile kikosi, walichotafuta wale wachezaji, na inawezekana mwalimu kama kweli alifuatilia michezo yote alihitaji hawa wachezaji, pengine alikuwa hawajawajua majina vizuri, labda aliwajua kwa position zao wanazocheza au kwa namba zao za mgongoni, lakini wakamfanyia magumashi au wakamfanyia nani fulani, wakamletea wachezaji ambao yeye pia kuangalia kwenye kikosi akaona wale wachezaji hawapo, na mwisho wa siku alikuja kwenye mechi na Horoya akaona wachezaji wana perform vizuri, akawafuata in front kabisa mbele na akazungumza nao yeye kama yeye na mbele ya ushahidi na klipu zilionekana zilisambaa. Kwa hiyo nafikiri zile TFF wamejisikia vibaya na leo wameamua kuwarudisha, lakini kinyume na hapo walipotoka kidogo walimdanganya kocha, lakini kocha akabaini ukweli, wachezaji wamerudi. Ni jambo la kushukuru. Kama Watanzania tuungane, tuwe kitu kimoja. Nchi yetu ya Tanzania ni kubwa sana, tuna wachezaji wengi sana, tusipende kudauti na kuwa na miemko fulani anavyokosa kuitwa, ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo wataonyesha kiwango bora, watasaidiana na wale waliokuwepo. Uganda atakuja atapigwa hapa goli za kutosha kabisa, tuna uhakika wa kuchukua pointi zote 6 kwake.
Unahisi ni sehemu sahihi kuongezwa kwa Shabalala na Kapombe?
Ni sehemu sahihi, hawa ni wachezaji wazuri. Hebu niambie wewe leo hii unasema Shabalala na Mohamed na Shabalala pamoja na Shomari Kapombe ni wachezaji sio wazuri. CAF inawatoa kwenye kikosi bora cha wiki cha mashindano ya CAF League Champion. Unaelewa? Ina maana kwamba CAF wao wanafuatilia, wana watu wana monitor vizuri sana mashindano haya kwenye mechi zote. Unaona? Angalia timu zote zilizocheza mashindano kwa wiki, ina maana kuna timu kubwa Al Ahly, Mamelodi, nani, lakini Simba peke yake kaingiza timu 4. Yaani kaingiza wachezaji wanne.
Kwenye kile kikosi cha wiki cha CAF. Ina maana ni wachezaji wazuri, wameonyesha kiwango kizuri. Na ni nani hapa nimuulize kwamba siku ile Shabalala alikuwa kwenye kiwango gani? Shomari Kapombe, unaelewa, Sadio Kanouté, Baleke. Kwa kila mtu aliperform kwa uwezo mzuri sana, alionyesha kiwango bora zaidi, na ndio maana CAF wakawa wamewatoa kwenye kile kikosi cha wiki cha wachezaji wa Simba kutoka wanne. Na nilimwona mchambuzi mmoja aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alisema kwenye vikosi hivi vinavyoteuliwa na CAF, hawa wachezaji wanaoteuliwa na CAF kwenye kikosi cha wiki, hapa ndo wakati sasa zile timu zinazohitaji kusajili wachezaji miamba wale wazuri, hapa ndo wakati wa kutupa jicho, kwa sababu CAF wao walembi wanachagua kikosi kizuri zaidi, wachezaji bora zaidi, ni wazuri zaidi kwenye bara letu la Afrika, watakusaidia vizuri zaidi. Kwa hiyo niliona kile kitu, na hii ina maana kwamba Shabalala na Kapombe, Kanouté na Baleke ni wachezaji kwenye ukanda huu kwa sasa hivi ni tishio zaidi, wako vizuri zaidi, na sio vibaya kuitwa wachezaji hao wawili, Shomari Kapombe na Shabalala, wanaenda kuonyesha kitu kizuri kwenye mchezo wetu wa marudiano na Uganda, na tutapata matokeo mazuri.
Tukiachana na hapo, mchezo wa kwanza Uganda dhidi ya Tanzania kule Misri katika uwanja wa Ismailia, Tanzania iliweza kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Uganda. Goli lilifungwa na Simon Msuva. Upande wa kushoto alikuwepo Dismas Novatus na upande wa kulia alikuwepo Dickson Job. Ukiuangalia kiuhalisia, Dickson Job sio namba 2 typical, yule ni namba 4 au namba 5, lakini kwa ubora wa Dickson Job kuwepo ubavu wa kulia ulikuwa na ubora wa hali ya juu. Uwepo kwa upande wako, kwa ushauri wako, ni sehemu sahihi Dickson Job kuendelea kumwamini aendelee kuwa beki fullback namba 2?
Hivi vitu ambavyo sisi tunavyoona kwenye mchezo dakika 90, mwalimu huwa anavifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Sawa eh? Ina maana mwalimu alistadi mchezo vizuri, fulani nikimweka position hii, huyu nikimweka position hii, kitu gani watanigaia, akaona kwenye mazoezi wameclick, wamefanya kile kitu beta zaidi anachokipenda, na ndo hayo matokeo akatoka nacho kwenye uwanja wa mazoezi na akaingia nao kwenye pichi dakika 90 na wametoa matokeo mazuri. Nikuulize, Jobu alicheza vibaya? Amecheza vizuri, unaelewa? Kwa hiyo wote kiujumla wamecheza vizuri na tumepata hayo matokeo. Kwa hiyo mwalimu anaangalia position ya mchezaji, amweke wapi, acheze vipi, unaelewa? Mimi kwa hivi karibuni hapa Tanzania, kwa hivi karibuni kwa miaka hii mitatu miwili, unaelewa? Klipu zangu nyingi ukiangalia nikiwa nahojiwa, unaelewa, nikiuliza swala la kocha bora wa Tanzania, siwezi kumwacha kumtaja Nabi. Ni mwalimu bora, ni mwalimu mzuri, ameibadilisha Yanga kiasi kikubwa. Kila mchezaji wa Yanga sasa hivi unayemuona amebadilika, anajituma, anajua kucheza. Ni mchezaji, ni kocha ambaye anausoma mchezo dakika 90 ndani ya pichi na nje ya pichi. Anaingia na formula hii, akiona hii formula imemshinda, anakubadilishia formula na ni lazima apate matokeo. Walimu wa design hiyo duniani wako wachache sana. Unaelewa, walimu wa design hiyo wachache sana ambao wanaweza kubadilisha matokeo ndani ya kwenye pichi ndani ya dakika 90. Walimu wengi huwa wanatengeneza kikosi, wakiingia dakika 90, wakishindwa ile mbinu huwa wanashindwa kabisa na kufungwa na kupata matokeo mabovu zaidi. Lakini yeye anaweza kubadilisha ndani ya dakika 90 ndani ya pitch, anakubadilishia pale pale mfumo na anaenda kupata matokeo. Kwa hiyo Nabi kawabadilisha wachezaji wengi sana na wachezaji wengi sana wa Yanga wamebadilika, na hata huyu mwalimu wa Taifa Stars aliyokuja pia amesoma nyakati, ni mwalimu mzuri, ameangalia afanye nini na amefanya kile alichokifanya, kila mchezaji kumbadilisha, kumweka huku, na leo hii tunapata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo ni majukumu au ni kazi iliyokuwepo sasa hivi kumwachia kocha aendelee kupanga kikosi chake vizuri zaidi na sio kumdisturbance, yani kumsumbua kocha, wamwache akiwa free na kikosi chake kipana. Mchezaji yote anayemtaka ndani ya Tanzania aletewe, ili yeye sasa ibaki kazi yake ya kutuletea matunda mazuri wa Tanzania na tufurahie na timu yetu ya Tanzania.